Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utapata kitu na utabarikiwa sana. Kwa sababu gani? Neno la Mungu lina baraka zote za roho na za mwili, na roho ni uzima wa milele na mwili ni kupata mahitaji yote. Maana Yesu Kristo alisema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mathayo 6 mstari wa 33. Iko wazi sana. Leo tutajifunza siri tatu za Yesu Kristo zinazotoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4. Tutaanza na siri ya kwanza, umoja wetu katika mwili wa Yesu Kristo. Waefeso 4 mstari wa kwanza hadi wa 16 inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake ni nini, kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na mfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huu kuzaa mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Nini tunafundishwa hapa tunaposoma siri ya kwanza, umoja wetu katika mwili wa Kristo Yesu? Cha kwanza kabisa, wanadamu tumeungamanishwa na mwili wa Yesu Kristo katika nyanja mbalimbali kwa kutumia karama mbalimbali. Tofauti ni karama tu, msingi wetu uliotuunganisha ni upendo wa Yesu Kristo. Watu wote duniani au ulimwenguni watatutambua kwa matendo ya upendo wa namna tulivyo pendana na kuvuka mipaka ya upendo hadi kwa majirani zetu na maadui zetu. Kwa hiyo hivyo upendo ukikosekana kati yetu tunaomwamini Yesu Kristo, tunakuwa bado hatujaifikia hiyo kweli ya Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo alitupenda na bado tulimuua. Rejea Waefeso 4 mstari wa 13 hadi 15 inasema, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Pia alisema hivi Yesu Kristo, lazima tuipitie njia yake, na njia yake ni upendo usiokuwa na mipaka, uvumilivu, kama yeye alivyovumilia mateso kwa ajili ya wokovu wetu. Rejea Luka 9 mstari wa 23 inasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Umeona? Siri ya pili, namna ya kuifikia kweli katika umoja wetu na Kristo Yesu. Waefeso 4 mstari wa 17 hadi 24 inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho njia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Tunafundishwa nini katika siri hii ya pili ya namna ya kuifikia kweli katika umoja wetu na Kristo? Ili tuifikie kweli, ni lazima kufuata njia za Yesu Kristo katika maisha yake yote alivyofanya wakati akiwa duniani. Mfano, Yesu hakuwa mchawi, Yesu hakuwa mzinzi, Yesu hakuwa mwongo, Yesu hakuwa na tamaa za kimwili, Yesu hakuwa fisadi, Yesu hakuwa mwabudu sanamu, Yesu hakuwa mchoyo, Yesu hakuwa na ukabila, Yesu hakuwa na udini, Yesu hakuwa na udini. Yaani watu wote walihubiriwa na Yesu na kuponywa. Yesu hakuleta udini, bali ufalme wa Mungu duniani.
Siri ya tatu, kweli inayotuunganisha na upendo wa Yesu Kristo. Waefeso 4 mstari wa 25 hadi 32 inasema, basi uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha wenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji, alivyowasamehe ninyi. Nini tunafundishwa hapa katika siri ya tatu hii inayosema ili kuifikia kweli tunatakiwa tuwe na upendo wa Kristo? Cha kwanza, tukivua mwili wa zamani. Cha kwanza tunatakiwa kuuvua mwili wa zamani wa uongo, wa uchawi, wa hasira, wa kisasi. Tukaungamanishwe na Yesu Kristo katika upendo wake na kuwa mwili mmoja. Hivyo ndiyo baadhi ya kweli inayotuunganisha na upendo wa Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kuijua kweli yako na kuwa mwili mmoja katika pendo lako, tukiutazama msalaba wako na undugu wetu wa baba yetu mmoja Nuhu katika familia moja ya watu wanane waliopona na gharika kuu ya maji ya ulimwengu mzima. Amina.